Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Instagram ni Korumba Lebabas, wakati Global TV ni Global Publishers. Tokea mkoani Arusha, tuko maeneo ya Ola City, mtaa unaitwa Burka. Na taarifa ambayo tumekuja kuiripoti kwa siku ya leo ni ya kusikitisha sana. Kaka kauliwa na mdogo wake kwa kuchomwa kisu cha moyo. Na kisa kizima cha yeye mdogo wa mtu kumchoma kaka mtu kisu kitaelezwa na baba mzazi ambaye anazungumza hapa kwa masikitiko. Lakini inaelezwa kwamba maisha ya mjini ndiyo alimzuzua kijana huyu anafahamika kwa jina la James, ambaye alimchoma kisu kaka yake baada ya kumwambia kwamba arudi porini aende akachunge ng'ombe. Sasa alishakaa mjini, wazazi wanadai kwamba maandazi na chipsi vikamfanya anogewe. Tuwasikilize hapa wazazi hawa, mzazi ambaye ni baba pamoja na mwenyekiti wa boma na mdogo wa mtu ambaye pia alikuwepo siku ya tukio.
Mimi naitwa Paulo Sindio, baba mzazi wa watoto James na Zakayo. Na tukio ilipotokea ilitokea mbele yangu, mbele ya miguu yangu. Sawa, hao watoto walivyoanza ugomvi nilikuwepo, na kisa ile uswagaji tu wa mifugo kurudi wapi? Porini. Sasa wakaja kukorofishana, ile kukorofishana nikaichukia. Sasa ile kuichukia nikamwambia msipigane mbele yangu. Sasa kidogo nikaona wanakamatana, ile kukamatana wakapigana, ile kupigana mimi nafikiri mwenzake amempiga mwenzake tu ili niwaamue niwatandike. Sasa ile kunyanyuka, kumbe tayari ameshamjeruhi mwenzake na kisu, kamchoma kwenye moyo. Saa hiyo hiyo nikanyanyuka nikawatandika kidogo moja, ile akakimbia. Nikampeleka huyu hospitali. Kufika hospitali nikaambiwa hakuna tena. Kabidi nikaenda kumhifadhi mtoto wangu mpaka na leo. Kwa hiyo mazishi itafanyika Alhamisi. Ona ndio hiyo tu.
Walikuwa na ugomvi?
Hawana ugomvi siku nyingi wala chochote.
Na wote mama ni mmoja.
Mama ni mmoja.
Na ni kisu gani ambacho kilitumika kufanya mauaji?
Ni kisu kama kakisu tu.
Kadogo au ni kubwa kidogo?
Kakubwa kidogo.
Na labda kwenye issue ya kuchunga watu hawaelewi. Ilikuwaje ng'ombe zikaja hapa mjini na kilichokuwa kinabishaniwa ni waendelee kuchunga hapa hapa
Kurudisha nyumbani
baada ya mvua kuanza kunyesha?
Baada ya mvua kunyesha kule Simanjiro. Sasa nataka ng'ombe zangu zirudi wapi? Simanjiro. Sasa watoto wangu ndio inatakiwa warudishe. Sasa wakawa kuja kubishana na mwenzake.
Hao wote ni watoto wako. Aliyekufa ni aliyefariki ni mtoto wako na aliyetenda tukio hilo ni mtoto wako.
Ni mtoto wangu.
Je, wewe kama mzazi unataka kitu gani kifanyike?
Mimi sina la kusema kwa sababu boma inaamua yenyewe. Boma wenyewe tu ataamua, maana sina mimi masharti yoyote. Boma ndio ana masharti yoyote ya kuniamuru mimi.
Na kwa kawaida ya kabila la Kimasai ikitokea kitu kama hichi huwa itachukuliwa hatua gani ukiacha masuala ya kiserikali?
Wazee wa ukoo wapo ndio wataamua wenyewe.
Ikatokea hapo ukamwona huyu mtoto wako James, wewe kama baba mzazi utafanyaje?
Sina la kufanya.
Hadi sasa hivi hamfahamu alipokimbilia?
Sifahamu alipokuwepo mpaka sasa hivi. Sijui kama yuko hai, sijui kama naye ameenda kujua, sijui.
Na sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Sababu kubwa amekuja kusoya mandazi huku huku. Mandazi ndio imemdanganya huku huku, sijui na nini tena na chips huku huku. Ndio maana na alikuwa anapenda ng'ombe vibaya sana. Na ni yeye ndio mchungaji.
Na wakati wanagombana, wewe kama mzazi, kwa nini haukuamua kabla ya matatizo hayo makubwa?
Niliamua nikiwa mzazi. Sasa huaga na ulemavu wa nini? Wa mguu. Sasa katika ulemavu wa mguu utawezana na vijana? Na sio mbali waligombania hapa barazani nikiwepo, na mama yao mdogo hakiwepo.
Huwa nini inafanyika?
Ikitokea kama hivi ambaye ni bahati mbaya na imetokea, boma kama boma, kuna wazee wa ukoo. Wazee wa ukoo wakishakaa, wao ndio wana maamuzi hii kwamba sasa, kwa sababu sisi kama jamii ya Kimasai, ingekuwa sasa ni baina ya boma nyingine na boma hii, na mtu baadaye atashikwa, atakaa polisi, wazee wa ukoo watafuata. Baadaye kuna ng'ombe tunalipaga, watu wanachangisha ng'ombe, inapelekwa boma ile. Lakini sasa kwa kuwa ni watoto wa baba mmoja mama mmoja, Hiyo kidogo inaleta ugumu. Kwa hiyo hata saa ile tulivyokaa na wazee wa ukoo bado nao wanaenda kutafuta semina kule wanavokaaga, maana yake wana mkutano yao na kuna mkuu wao kwamba hii watakuja kuifanyaje. Kwa hiyo kwa hilo majibu ya hayo mimi sina.
Na labda mlipotoa taarifa polisi, wao walielezaje? Wanamtafuta huyo kijana au mwasaidie kumtafuta?
Walioenda polisi, kwa sababu ni huyo kijana, taarifa aliyoleta amesema ni sawa, tumepokea, lakini mkiona mtuambie na sisi tutaendelea kupeleleza, na pia akija mlalamikaji anayelalamika tutana, si ndio hivyo? Kwa hiyo ndio hivyo.
Na nyinyi mpo tayari kumpeleka wenyewe polisi huyo kijana?
Tukimuona tunampeleka yeye, kwa sababu sasa kama mtu ameua, wewe hata wewe ukikaa naye si unakuwa na wasiwasi wewe. Kwa hiyo ndio hivyo. Tukimuona tunampeleka polisi kuliko tumuone sisi tumuue tena, maana yake tukimuona tutampiga. Sasa si bora turipoti polisi.
Kwa jina naitwa Emmanuel Bahati. Mimi ni ndugu wa marehemu, ndugu wa muuaji. Siku muuaji alikuwa anatenda tendo hili ilikuwepo kijiweni kule barabarani. Sasa wakati tuko barabarani pale kijiweni, kijiwe cha Toyo, watoto wakaja wakawa wanapiga kelele, kaka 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 nini? Tukamwambia nyamazeni, kitu gani kimetokea? Wakasema kule kaka James amempiga kaka yake, amedondoka chini, amelala chini, ameshindwa kuamka. Sasa sisi ndo kukimbia nyumbani hapa hivi, tukamkuta brother yuko chini tayari. Sasa ndio ile kuhangaika, tukambeba, tukamwomba Dizo hapo gari, akaja na gari lake, tukamweka, tukamwaisha Mount Meru. Tukakumwesha pale Mount Meru, wenyewe walikuwa kwenye gari, mimi nilikuwa naendesha pikipiki, wakatangulia. Wakati naenda nikazuiliwa getini, nikaambia huku unaenda kufanyaje? Nikamwambia kuna mgonjwa wangu amechomwa kisu ndo kaletwa sasa hivi na gari. Wakaniruhusu kuingia. Wakati naingia napishana na kina Dizo mwandishi wa habari hapo. Nikamwambia vipi brother? Akaniambia brother tayari kashavuta kamba. Nikamwambia kavutaje kamba? Nikamwambia tayari kashakufa. Nikamwambia amekufa? Nikamwambia acha utani. Sasa ndo kuingia mpaka ndani. Manesi wakasema sisi tumewazuia hapa hivi, tumempima mapigo ya moyo, kawa hamna kitu. Alishakufa saa mingi wakati tuko njiani. Nikamwambia hiyo ilikuwa ni mida saa moja moja.
Na hiyo ilikuwa ni mida saa ngapi ngapi?
Wakati nilipokuja hapa nyumbani nikakutana ilikuwa saa 1, mpaka tumefika kule ilikuwa saa 2. Mpaka tumetoka paka pale hivi paka marehemu akaingizwa paka mochwari ikawa saa 3. Sasa pale ule nesi akaniandikia andikia zile karatasi pale, akaniambia kabla siku moja ya mazishi. Na tuseme leo afu kesho ndo mazishi, yani leo ndo natakiwa tukachukue. Na hisi alikuwa sijui anasema nini kile kuchukua kile. Afu ndo tuje tukachukua maiti yetu tukaizike.
Polisi ulivyoenda ukaambiwaje? Maana ulienda kutoa taarifa.
Polisi tulivyoenda kutoa taarifa, tukakaa nao chini, wakatuambia hizi taarifa hizi mtakiwa kabla kumpeleka mgonjwa hospitali. Takiwa wale waliompeleka mgonjwa hospitali wampeleke mgonjwa hospitali, nyinyi mje mchukue nini P3. Tukamwambiaje, tukaongea na wale mafundi, tukamwambia huo muda kuwepo, maana watu wenyewe walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo yani watu waliokimbiza wenyewe tulikuwa watu watatu. Tulipokimbiza pale mochwari hatukuwa tunakumbuka kitu kama hicho. Akatuambia lakini hilo kosa ni kubwa, sababu ni mtu ni nyie familia ndio itakuja itajulikana kwamba nini ndio mmeua kama mna P3. Tukamwambia sasa afande tunafanyaje? Wale wakatuambiaje hao ni ndugu? Tukamwambia ndio, wale ni kaka yangu na mdogo wangu kwa upande wa mama mkubwa. Akasema basi hilo swala sisi tuachieni, tutalishughulikia, na nyinyi mtusaidie kufanyaje kulishughulikia, ila bila P3 nyinyi nendeni mseme mmekuja kutoa taarifa polisi, mkienda kule mtanyimwa na nili maiti yenu. Mtafanya taratibu zote, mtaenda kuizika.
Kutokea Olasiti mkoani Arusha, jijini Arusha, mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Le Babas. Instagram unaweza kunifuatilia kwa jina la Korumba Le Babas, wakati Global TV ni Global Publishers. Huko pia kuna taarifa na update mbalimbali. Kwa heri.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi.
Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya, pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.